Wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Bwana apewe sifa. Maandiko haya yanafunua kitu ambacho unapaswa ujue kama mtu wa Mungu. Hakuna roho inayotesa watu kizazi tulicho nacho kama roho ya umasikini. Na uchukia umasikini kama ninavyomchukia shetani mwenyewe. Siku moja, kama unaandika, unaweza kuandika kichwa, kataa uvivu na ulegevu kwenye maisha. Kukataa uvivu na ulegevu kwenye maisha. Maisha ni mazuri sana kama utajua kuliishi kusudi ambalo Mungu amekuumba kwalo. Siku ya Ijumaa tulikuwa tunafundishwa na mtumishi wa Mungu hapa kwamba Mungu hakukuumba kwa bahati mbaya. Sasa kuna watu, punguza hai kidogo. Kuna watu Mungu amewaumba wana neema ya kuwepo, sio kwamba hawapo, wapo. Lakini mtu anafungwa tu na roho ya ulegevu na uvivu. Ni wapi? Gari ipo, nitakuja. Watu wamekaliwa na roho mbaya. Maandiko yanasema nikapita karibu na shamba la mtu mvivu. Jamani, Iyela ni pazuri na watu wanajenga nyumba nzuri, lakini ukipita karibu na nyumba ya mtu mvivu utajua tu. Ukipita karibu na shamba la mtu mvivu utajua tu. Yesu alikuwa ni Mungu mwenyewe, si ndio? Yesu alipita kando ya barabara akauona mtini, kwa sababu alikuwa na njaa, si alikuwa na mwili. Akauendea mtini aone kama atapata kitu juu yake. Alipokuta ule mti hauna tini, aliubariki, si ndio? Aliubariki. Aliubariki. Niambieni, aliubariki kwa nini? Leo unahudhuria ibadani, Yesu anakuangalia kama mtini usio na kitu. Na hii ni kwa sababu ya tabia za mtu mwenye asili. Mwingine atakuwa analalamika anasema, unajua sisi kwenye familia yetu ndivyo tulivyo, hata babu alikuwa maskini, baba alikuwa maskini na mimi ni maskini. Sikiza nikwambie, kuamua kuwa maskini au kuamua kuwa tajiri, unaamua unapotengeneza mtindo wako wa maisha. Bwana asifiwe sana. Hivi ngoja niulize swali. Tena niulize kwa watu ambao wote Mungu amewabariki, nisije nikaeleweka vibaya. Vijana wote simama juu. Wenye nguvu, vijana wenye nguvu wote simama juu. Njoni hapa mbele. Simama juu. Vijana wenye nguvu. Vijana wenye nguvu. Wazee msiinuke, vijana wenye nguvu tu. Nyinyi msio na nguvu kaeni. Kaeni vijana msio na nguvu, maana ndivyo mlivyo. Kaeni nyinyi wazee. Basi imetosha, imetosha. Sitaki watu wanaoigaga. Nafuata mikumbo tu.
Malekela, jana umeleta malimbuko, sijui kama ni malimbuko, sijui kama ni zaka nyumbani kwangu. Gunia ngapi?
Aseme baba.
Sema mimi ndio mchungaji wako, nimekuruhusu.
Mbili. Mbili.
Ana gunia? Watu hawa wenye nguvu, mzee Haule, wafuatilie, uwafuatilie, waulize ni nani kavuna gunia 10 tu, 10 za mahindi. Walioajiriwa na serikali ni kwa sababu ni watumwa, rudini huku. Si mnaitwa watumwa na watumishi, si ndio? Nyinyi hamna muda wa kulima, ambao hamjaajiriwa mmebaki hapa, si ndio? Utaniambia huna shamba. Haya, wanafunzi tokeni, watatoka wote. Mwambie jirani yako, kumbe hata wavivu mashamba wanayo. Wavivu ni sawasawa na kuona mtu anatajirika amekalia mtaji. Mungu atusaidie. Ngoja niwaambie, umasikini hauwezi kutoka kwa kukemea. Walokole wanakimbiliaga kusema kila kitu ni roho. Ni kweli hata umasikini ni roho, lakini roho inayomkalia asiye. Kuna roho zingine hazitakiwi kukemewa kwa jina la Yesu toka. Kuna roho zingine zinakuacha kutokana na kile unachoamua kukiishi. Mungu atusaidie. Ya Dodoma ina ardhi kubwa. Unakuta mtu amefuga ng'ombe, ana kazizi, ana ng'ombe zaidi ya 40, lakini hana nguo. Amejenga banda fupi kama hizo spika. Hizo spika zangu kwanza ni ndefu. Banda linaishia kama hapa. Hapa. Na jirani tu kama hapo, unakuta kuna mwingine kapiga nyumba ya uhakika ya msauzi. Ukiuliza hawa na hawa, anasema mdogo wake na huyu alimuuzia huyu kiwanja, alafu huyu aliyeuziwa kiwanja ndo amekuja kujenga nyumba, alafu yeye pale alipobaki anakaa kwenye kisuguu kama mchwa. Lakini pia kuna shamba la mtu asiye na akili. Unanunua shamba, shamba lako linaliwa, linakaliwa na viwavi, na likiota linaota miba, maana hulipalilii, hulilimi kwa wakati. Watu wa Mungu, mimi kinaniumaga nikiona kijana mwenye nguvu anayeweza kufanya kazi ya tija anafanya vitu havina mwelekeo. Mwingine niligombana naye jana mjini pale. Mimi nimeweka gari mahali wanaiosha pale karibu na Rift Valley, wanaipuliza, wanaipiga gari pressure. Niko na simu yangu naandika message na wajulisha watu kwamba jamani, watu wanaondoka. Nilikuwa nawasiliana na baadhi ya watu hapa hapa kanisani. Naambia jamani, wanaokwenda kwenye msiba wamesema ibada inafanyika kuanzia saa 7. Jamaa akaja. Mwanaume, bonge la mwanaume. Yaani ukimwangalia mkono wake ni mtaji. Ameshika protector za simu. Ananifuata pale ninapoongea na simu na ninapoendelea kuchat. Anambia mzee, protector nikubandikie. Nilimwangalia. Nikamuuliza, hii ndio kazi yako? Unalisha mke na watoto hivi? Maana nakuona watoto. Nikamwambia una hasara kubwa kwenye maisha, utakuja kunikumbuka. Hili ni mwili unaolitembeza barabarani, imebeba protector. Ungelipeleka mahali likaamua kujizika kwenye ardhi, likasema nakufa na heka zangu 3 ndani ya miaka 2, ungebadilisha kazi na usingeendelea na jembe la mkono. Halo?
Ukuta ni mwanaume lizima kama huyo hapa linaenda kuomba kazi ya upishi kwenye genge la mama ntilie. Mtaji wa mama ntilie sio wa kwake. Pumbavu, amekaa na pigwa na moshi. Nikapita kwenye shamba 50,000 50. Sikia, Mungu akipita kwenye maisha yako, ujitathmini na ujipime, useme hivi kweli. Ngoja nikwambie, hata walioajiriwa sasa hivi ni wajanja, wanatafuta ajira mbadala za pembeni. Uongo mfariji? Ngoja niwaambie, kuna ajira na kuna utumwa. Mwenzako at least kwenye kamshahara kake anavuta kamilioni na zaidi, angalau kamilioni kwa siku 30 inaweza ikaeleweka. Unaajiriwa mwezi mzima unalipwa 250,000, 300,000. Sikukatazi mwana wa Mungu, ila mimi kama baba yako wa kiroho nakwambia hivi, Yesu wakati anauendea ule mtini kuna kitu alitegemea, maana aliona ule mtini umekalia ardhi moja, ule mtini una shina kubwa, ule mtini una majani yamejaa juu, hata ndege wanakuja wanakaa. Akajua pale naenda kuchukua matunda. Alipofika hakuta tunda halipo. Inua mkono wa kuume juu, sema Mungu nipe ufunuo. Nachukia roho ya umasikini. Naomba Mungu unisaidie nisifanane na mtini wenye majani ya kijani lakini hauna matunda. Siku moja niliongea, ngoja niwaambie kitu, nikaonekana mahubiri yangu jeuri, na mtu mmoja akaniambia, Kamili, fikiria sana mara mbili juu ya mahubiri yako. Nikamwambia haya mahubiri sio yangu, mimi sihubiriki ya kwangu, nahubiri niliyopewa na Mungu. Wiki hii jambo limenisumbua. Kwa nini? Nimeona wagogo wamekaa wanaombaomba kando ya njia na wana mashamba mazuri, wengine wanatajirikia kwao. Nimemkuta kijana mmoja, sijui ni Mnyakyusa yule, anaitwa Sajo, yuko Manyoni, amenunua fuso, ana gari ndogo nzuri ya kutembea, Nissan new model, kagari kazuri, ni zile Nissan X-Trail lakini new model. Naambia ile gari kukiwa na baridi inajiseti yenyewe, inatoa joto. Kukiwa na joto inakuletea kaubaridi kanakolingana na hali ya hewa. Yaani ukikaa kwenye ile gari marufuku kusweti. Lakini hapo hapo anapotajirikia kuna watu wamekaa wanamsubiri, wanamwambia saidia maskini. Wana mikono miwili. Mwingine alinifuata akaniambia saidia maskini. Nikamwambia nenda kachukua spoko, choma kwenye moto, tumbua macho kwanza yatoke, uwe kipofu na wewe uje uniombe hela. Pumbavu wewe, unaniangalia, una nguvu, unaniomba hela. Mimi nimeipataje hiyo hela unakuja kuniomba mimi? Zinashuka. Sikiza nikwambie, huna haja ya kulaani mzazi wako, kwa sababu mzazi wako alipokuzaa una siku zako za kuishi. Ulipotoka utotoni kwenda ujanani, kwenye ujana ni mahali pa kujipanga, lakini kwenye utu uzima ni mahali pa kujipanga kurithisha watoto wako kile ulichonacho. Sasa tuna wazazi wengine watakaokuja kuambia watoto maneno ya ajabu, ambaye utapambana na hali yako na mimi nilipambana na hali yangu. Pumbavu, huna akili, hufai kuitwa mzazi. Mungu atusaidie. Siku moja niliwaambia hivi, hakuna kitu kibaya kama kuzaliwa kwenye nyumba ya masikini na unaenda kufa ukiwa masikini. Kisingizio, wazazi hawakunisomesha. Nani alikuambia wasomi wote ni matajiri? Nani alikuambia matajiri wote ni watu waliosoma? Nani alisema? Mwambie jirani yako ni hapa. Hapa. Kwa sababu kuna watu wanazungumza Kiingereza na wameisha kuwa matapeli na wezi barabarani, ndio wanaokula rushwa, ndio wanaotengeneza. Yaani unakuta jitu zima linaamka, lina nguvu kuliko za mwanaume mwenzake, linaondoka. Kazi yako nini? Mimi ni afisa usafirishaji. Mnawajua hao? Mnawakutaga wapi? Stendi.